Wa mbingu na nchi, umetuumba kwa mfano wako na ukaweka viongozi ili haki yako itendeke. Tunakuomba uibariki nchi yetu na watu wake wote ili tudumishe amani, uhuru, haki na umoja. Uwajalie viongozi wetu hekima, busara na afya njema ili pamoja na mambo mengine wadumishe utawala bora katika nafasi zao. Utuongezee hekima, busara na kutambua haki zetu sisi wananchi wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujisimamia, kupendana na kuheshimiana kwa manufaa na ustawi wa mama yetu Tanzania. Amina. Tukae waheshimiwa. Baada ya dua hiyo, kwanza niwashukuru sana waheshimiwa wabunge ambao mmeweza kufika hapa, lakini kipekee wananchi pamoja na ndugu zetu wa vyombo vya habari. Napenda nizungumze mambo machache ya utangulizi kwamba siku hii ya leo kama ambavyo mnajua, jana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeahirishwa baada ya muda mrefu wa session ya budget. Lakini sisi kama chama kikuu cha upinzani kwa miaka yote tumekuwa tukitoa uchambuzi, lakini kwa leo ni kwa staili nyingine ambapo pia tumealika taasisi mbalimbali ambazo nitazitaja baadaye, pamoja na vyama vya siasa pamoja na wananchi wa kawaida. Hii ni kwa ajili ya kuweka ushiriki mkubwa, kwa sababu kama nchi imekuwa katika nchi za Afrika Mashariki imekuwa ni nchi ya mwisho katika kushirikisha wananchi wake kwenye uandaji wa bajeti. Lakini vile vile mnajua kwamba sisi kama chama kikuu cha upinzani tulikuwa tunakuwa na wabunge bungeni, lakini mnatambua kwamba mwaka 2020 hatukuwa na uchaguzi bali uchafuzi, na kwa maana hiyo kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliona kuna haja ya kuwa na bunge la wananchi, na wabunge hawa ni wale ambao walikuwa wagombea katika majimbo zaidi ya 200 hapa nchini ambapo tulisimama. Kwa maana hiyo tumeona ni umuhimu sana kuwa na uchambuzi huu, na uchambuzi huu tofauti na chambuzi nyingine, huu ni uchambuzi ambao utatoa tafsiri au maana halisi ya bajeti yetu. Mara nyingi tumekuwa tu tukitoa uchambuzi wa kikawaida, lakini huu ni uchambuzi ambao utakuwa una jicho au mtazamo wa kiuchumi zaidi, lakini kisiasa na kijamii. Kwa hivyo bila kupoteza muda, naomba sasa nimwalike kwenu Mheshimiwa CPA Catherine Ruge ambaye ni msemaji wa kamati ya fedha na uchumi katika bunge letu la wananchi. Mheshimiwa Catherine, ninayo heshima kukualika hapa ili sasa utoe uchambuzi wetu, na baada ya hapo tutaendelea na wabunge wengine. Karibu sana Mheshimiwa Catherine. Utakuwa na muda usiozidi dakika 40 katika wasilisho lako. Karibu sana.
Ninakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ili niweze kuwasilisha uchambuzi wa bajeti kwa niaba ya Bunge la Wananchi. Mheshimiwa Spika, kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kunijalia afya njema na kuweza kusimama mbele yako siku ya leo kuweza kuwasilisha uchambuzi wa bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha 2024 2025. Lakini pia nishukuru Bunge la Wananchi kwa kuniamini na kunipa fursa hii adhimu ya kusimama mbele yako Mheshimiwa Spika na hadhira ya Watanzania kuwasilisha uchambuzi na tafakuri ya bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha 2024 2025. Mheshimiwa Spika, utakumbuka kwamba tarehe 13 Juni mwaka 2024 serikali iliwasilisha bajeti yake bungeni Kupitia kwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba na kupigiwa kura tarehe 27 mwezi wa 6 2024 na kupitishwa kwa mbwembwe na wabunge wa Chama cha Mapinduzi waliozidi kwa asilimia 90. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba bajeti imeshapitishwa na Bunge la Chama cha Mapinduzi, bado Bunge la Wananchi limeona ni vyema kuja na uchambuzi ambao ni wa kipekee ambao utatoa tafsiri halisi ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, ili Watanzania wajue namna ambavyo serikali imekuwa ikiwahadaa kwa kusema uchumi unakuwa kwenye makaratasi, huku ukuaji huo hauonekani kwenye maisha yao halisi. Leo tutakwenda kuona namna ambavyo serikali imeshindwa kutengeneza bajeti yenye uhalisia, imeshindwa kupunguza gharama za maisha, namna ambavyo serikali inakopa kwa kisingizio cha miradi ya maendeleo ambayo haina tija na kuongeza deni la taifa kila uchwao na matumizi holela ya fedha za umma. Mheshimiwa Spika, Bunge la Wananchi tunadiriki kusema bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 ni bajeti mtanziko kati ya matumizi holela ya serikali, mzigo wa kodi na deni lisilohimilivu. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Bunge la Wananchi tunadiriki kusema bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 ni bajeti mtanziko kati ya matumizi holela ya serikali, mzigo wa kodi na deni lisilohimilivu. Mheshimiwa Spika, bajeti ni nyaraka ya kisiasa kwa upande mmoja na nyaraka ya kiuchumi kwa upande mwingine. It's a political and an economical tool. Kisiasa, bajeti huakisi fikra na maono ya watawala juu ya sera za kiuchumi. Kiuchumi, bajeti ni zana ya kuongoza mipango na utekelezaji wa maono ya maendeleo ya kiuchumi kwa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Hata hivyo, tunachambua na kutafsiri bajeti ya serikali ya mwaka 2024/25 tukiwa tunafahamu kwamba katika kuendesha uchumi wa nchi CCM ina mtanziko wa kifedha. Alisema, "The first lesson of economics is scarcity. There is never enough of anything to satisfy all those who want it. The first lesson of politics is to disregard the first lesson of economics." Maana yake ni kwamba somo la kwanza la uchumi ni kuwa makini na dhana ya kutokuwa na utoshelevu, na somo la kwanza la siasa ni kuvuruga somo la kwanza la uchumi.